Kwangu sio kwa makusudi, ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa na mgeni kutoka nchi ya Msumbiji na tulikuja tukajadiliana mambo ya Kenya na nchi hiyo ya Mozambique, na ikachukua muda mrefu sana, nikachelewa hiyo mkutano na hakuna vile ningetoka kwa sababu kulikuwa na marais wawili. Lakini punde tu ilipoisha namna hii nikakimbia nikakuja hapa, na ninawaomba pole kwa sababu mliningoja kwa muda mrefu sana. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba tumekuja hapa tukiandamana na maafisa wakuu wa mambo ya usalama, nikiwaongoza hapa nikiandamana na DIG wetu Bwana Lagata kwa hapa, Regional Commissioner kama vile mmeambiwa, na sisi wote tumekuja hapa kwa mapenzi yenu, kwa sababu tunawapenda sana watu wa Mwatate, tunawapenda watu wa Taita Taveta County, na tunapenda ile kazi ambayo mmefanya pamoja na mbunge wenu. Ningependa kusema ya kweli kwamba ukiona hii police station ambayo imejengwa hapa Bura ni mojawapo ya police stations kwa Kenya mzima ambayo lazima ikuwe kielelezo ni njia gani tunaweza kujenga police stations zingine kwa Kenya, lazima ichukue standard hii ya Bura Police Station. Na imewezekana kujengwa tu namna hii kwa sababu ya uongozi nzuri ya Mheshimiwa Peter Shake. Ni mtumiki. Okay, asante sana. Nilikuwa nashangaa hii Kiswahili imechanganyana na Kitaita, na kwamba yeye anafanya kazi nzuri sana. Ni kiongozi mpole, ana maneno mengi, lakini kazi ni nyingi. Yeye anapenda watu hapa Mwatate. Huwa ananisumbua sana. Sijawahi hata wakati huu ndio nikakuja kwa haraka, ni kwa sababu kwa miaka 2 iliyonisumbua kila wakati ananiambia ninataka gari ya hii police station, ninataka hapa ibadilishwe ikue tena division, ningependa ukuje ufungue police station kwangu, ningependa askari waongezwe, niko na shida mahali fulani ya mambo ya usalama, nataka ubadilishe. Ni kiongozi ambaye akikuwa pale Nairobi, si tu kwamba anaingia katika chumba ile ya bunge Nairobi, lakini pia kwa muda wake mwingi anatumia kututafuta sisi, akitafutia watu wake mazuri katika sehemu hii. Mnajua kwamba mheshimiwa anashikana sana pamoja na mheshimiwa rais, pamoja na women rep wenu hapa. Wao wanashikana pamoja kwa mambo ya maendeleo katika Taita Taveta County na katika hapa Mwatate. Kama vile mheshimiwa amesema mambo mengi, tumepiga hatua kubwa sana kwa maendeleo kwa nchi yetu. Mnajua mheshimiwa rais alipoingia akaweka ile inaitwa housing ambayo sasa imetuwezesha kufanya mambo mawili. Ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumejenga manyumba affordable houses kwa nchi nzima, na sehemu moja ambayo tumejenga affordable housing ni hapa Voi, hapa katika kaunti yenu. Mnajua kwamba markets imejengwa hapa Mwatate, markets imejengwa karibu 3 ambaye ni ya kifahari, kwa sababu mheshimiwa rais wakati aliomba kura aliomba kwamba serikali yenye tunaunda tunaenda kuunda na mama mboga na mtu ya bodaboda. Maana yake ni kwamba katika serikali yake mama mboga ambaye alikuwa anauza mboga kwa barabara atajengewa soko ambaye ni soko ya heshima na mahali ambapo wataweza kuuza mali yao kwa njia ambayo inafaa. Mnajua kwamba pia serikali wakati tulipoingia tulikuwa mambo ya uchumi ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tumesoroteka katika mambo ya uchumi, mambo ya dola ilikuwa juu, bei ya mafuta ilikuwa juu, mambo mengi, mambo ya uchumi, ile inflation ambayo ilikuwa kwa Kenya ilikuwa imefika karibu 9, lakini amepunguza haya yote. Ndio unaona kwa sababu hiyo tumeanza tena kujenga barabara ambazo mmesikia mheshimiwa akisema na zingine ambazo tumepangia. Rais ameweka pia infrastructure fund ambayo maana yake ni kuhakikisha tutajenga mabwawa na tujenge mabarabara ambazo ni za kisasa ambayo itasaidia sehemu ya Kenya mzima ikiwa pamoja na Taita Taveta County. Kwa hivyo tumepiga hatua kubwa sana kwa miaka 4 zilizopita, hata haijafika mwaka 4 vizuri, miaka 3 na miezi chache, mheshimiwa, ya taifa letu, uchumi wa taifa letu, maendeleo katika nchi yetu. Na ndio posa unaona ya kwamba tukija sehemu kama hii Tuko na habari ya kuweza kusema kwa sehemu zote za Kenya, kwa sababu Mheshimiwa Rais nia yake ni kusawasisha Wakenya waishi pamoja na waishi kwa amani. Mimi ningependa kusema nilikuja hapa mwaka uliopita, tukakuja kujadiliana kwa mambo ya jukwaa la usalama. Tukajadiliana kwa mambo mengi sana ambayo yanahusiana na usalama sehemu hii. Mojawapo niliambia kuna mambo yanahusikana na mambo ya mashamba. Watu wengi hupigania mashamba, watu wa kibinafsi, wengine ni wanakuja na ngamia, wengine wanakuja kuharibu mimea. Nikaambiwa mambo mengi hapa, lakini tukasema kwamba tunataka kuwa na county security team ambayo itazingatia ya kwamba wananchi wakiwa na shida ya mambo ya mashamba itasuluhishwa kwa njia ya amani. Na mimi ningependa kusema kwamba ile county security team tuliwaleta hapa mpya, ikiwa pamoja na county commissioner, pamoja na county police commander, mimi nina imani ya kwamba wamefanya kazi nzuri kuleta watu pamoja na kupatia watu nafasi wasuluhishe shida zao kwa njia ya kisheria, kwa kupeleka kotini, sio kupigana na panga na silaha zingine. Asante sana county security team wetu kwa kazi ambayo mmekuja kufanya pamoja. Pia tulipokuja hapa kwa mambo ya jukwaa la usalama, tuliambiwa mambo ya ubakaji na mambo ya defilement iko nyingi sana katika Taita Taveta County. Na mimi nataka kusisitiza hapa kwamba wananchi wote tunataka kuambia kwamba sasa tuko na police station kama hii ya Bura. Hatutaki ile kesi inayohusikana na ubakaji na ile ya aswa mambo ya defilement ya watoto. Hakuna mtu ako na uwezo ya kuweza kushughulikia kupitia kangaroo court hapo nyumbani, ati mnakaa na wazee, ati tunakubaliana ati kulipa fidia. Hapana. Mtu yoyote, kama ni mzazi, kama ni mwananchi yoyote mwenye anabaka mtoto, lazima huyo ashikwe, aletwe hapa Bura Police Station. Tumejenga vizuri police station, kuna cell ambayo iko sawa, iko mpaka na choo na iko na mahali pa kulala, alale hapo. Kesho yake apelekwe kotini. Akifika kotini apatikane na hatia, apelekwe huko jela. Sisi tumeweka maharakwe na chakula ya kutosha huko, yeye aende apigwe hatua, akae huko miaka 30, alafu watoto wetu wakae kwa sehemu ambayo iko salama. Tunakubaliana watu wa Taita Taveta? Hapa Taita Taveta mambo ya defilement na mambo ya rape iko juu sana, na tunataka kusema kwamba ile inachangia zaidi ni utamaduni, na ile saa zingine watu wanakaa kwa nyumbani ati tunataka kusuluhisha hii maneno kinyumbani. Hakuna kinyumbani. Hiyo mambo yote sasa OCS na polisi muwaletee hapa ndio waweze wakahakikisha kwamba hao wameshikwa. Tunakubaliana na nyinyi? Wapi machiefs wa sehemu hii? Mnaona machiefs wenu wameng'ara, na wanajua kupiga saluti. Tulipeleka hawa training juzi, yeah? Tunaona vile wameng'ara na wamefunzwa vizuri. Machiefs, nataka niwaambie, hakuna kangaroo court itafanywa nyumbani mambo ya defilement. Nyinyi mko na jukumu, na kama kutakuwa na kangaroo court mtapelekwa, mtaadhibiwa kama machiefs. Ni lazima tushikane tuhakikishe hawa watu wameshikwa. Asanteni machiefs wenye wako hapa. Ya tatu ningependa kusema katika sehemu hii tuko na mambo mengine ambayo tunashughulikia, ikiwa mambo ya robbery ya highway ilikuwa ni shida kubwa nikikuja jukwaa la usalama, lakini nimeambiwa sasa imedhibitiwa kidogo, imepunguzwa. Pia kuna mashida ambayo tuliambiwa yanahusikana na identity cards. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alitoa ile vetting, extra vetting ya counties kama Taita Taveta ambao wako karibu na border, na sasa kila mmoja ako na haki apewe identity card yake bila kusungushwa na kusumbuliwa. Pia niliambiwa kwamba kuna wamama ambao wameolewa kutoka sehemu ya Tanzania, wameolewa ni wazazi kwa sehemu hii na wamekuwa wakongwe wazee, watoto yao wamekuwa wazee, grandchildren yao wameoa, wako na fourth generation na hawana national identity card ya Kenya. Nimemwambia county commissioner hapa, hawa watafutwe, washughulikiwe, wasaidiwe ili wapate haki kama Wakenya wengine wote. Sawa namna hiyo. Kama mtu ameolewa jameni, na amekaa hapa, ako na watoto, ako na grandchildren, alafu anaambiwa wewe si Mkenya, anataka kurudi aende wapi?
Yeah, alafu watoto wake wanahangaika. Hawa lazima wasaidiwe pia wapate the right documentation. Na mimi nataka kuambia county commissioner ambaye ni mama na ataelewa shida ya wamama, akae pamoja na immigration officers ambao tumewapatia amri wasaidie watu kama hawa wenye wanahitaji. Pia tutaleta hapa mobile registration ya IDs, ndio kila mmoja apewe ID na mtu asiulizwe maswali mingi. Kama mtu ni Mkenya apewe ID yake, sawa sawa. Na mjue ya kwamba na tutashirikiana na Mheshimiwa Peter tuhakikishe siku yenye tutafanya mobile registration tunaita watu, mnakuja, unakuwa registered, ID ikishapigwa chini ya siku 7 umerudishiwa ID yako, umepewa. Nataka mjue kwamba kupitia amri ya rais ID sasa ni bure, hakuna kulipa shilingi yoyote, hakuna shilingi yoyote. Kama ulipoteza ID, nasikia kuna watu ambao wanaenda kutafuta busaa na mnyweso mwingine, kufika huko hawana pesa, wanapeana ID, wanamwambia shikilia, nitakuja. Sasa mimi nataka kuambia usiende kulipa hiyo, wewe kuja uchukua ID. ID ni bure kuliko kwenda kulipa busaa. Tunapeana ID bure. Ile 1000 ilikuwa inalipwa, sasa ni bure. Na nataka kuhakikisha kwamba tuko tayari kuwa facilitate wananchi wapate IDs, ndio wapate kujirejista kupiga kura katika uchaguzi ujao. Mmesikia kwamba nimesikia vijana kupitia kwa mtandao wanasema wako kadi. Hiyo ni kumaanisha kila mtu ako tayari na ako na kadi yake. Tunataka vijana wetu wakuwe na nafasi ya kupiga kura kwa mwaka ujao wakiwa wamepata kujisajili, na sisi wote tukue kwa kadi. Si namna hiyo? Kwa mambo ya kimaendeleo na pia kwa kupata usajili ya ID pamoja na ile registration ya kupiga kura kwa mwaka ujao. Pia ningependa kuwasihi watu wa hapa Taita Taveta. Tuko na shida hapa ya mihadarati, ya bangi. Ukweli ama sio kweli? Na bangi mingi inatoka wapi? Inapitia njia hapa, inatoka nchi jirani. Si namna hiyo? Tumeambia hawa security team wetu wawajibike na wakuwe waangalifu kuhakikisha ya kwamba mambo ya mihadarati na pombe haramu imeangamizwa katika sehemu hii. Pia nawaomba machiefs washirikiane na OCS na maaskari kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupigana na mambo ya pombe na pombe haramu na mambo ya bangi na mihadarati yote ambayo inaumiza watoto wetu. Ya mwisho nawaomba watu wa Taita Taveta, jameni, pelekeni watoto wenu shule. Tupeleke watoto wetu waende shule. Shule zimejengwa, haswa watoto wasichana tuwapatie nafasi waende shule. Tuhakikishe tumemaliza early pregnancies na mambo ya early marriage, especially kwa wasichana wetu. Shirikianeni, na ni jukumu pia ya county administration ya national katika county wakiongozwa na county commissioner na machiefs wetu, tuhakikishe kuna 100% transition, watoto wetu wameenda kwenda shule ndio waweze kusoma. Kwa hivyo kuna mambo ambayo nimeombwa hapa. Ya kwanza nimeomba kwamba police station ni mzuri, lakini haina furniture, haina viti, haina mahali ambapo maofisa wanaketi vizuri na wananchi wakikuja wakuwe pia na benchi hapo ya kuweza wakifika wanaweza keti hapo wakingojea huduma, wasikuwa wanasimama hapa nje. Nimekubali, na Jumatatu nitatuma watu wa ofisi yangu watakuja hapa na furniture ya kuweka police station ikuwe fully furnished hii police station. Hata kama huku niomba Mheshimiwa Shake, pia nitahakikisha kwamba tumenunua mattress 4, yeah, ya kuweka cell pale, wale wanakuja cell wasilale kwa ground, wapate kitu ya kulala hapo. Sawa sawa namna hiyo. Sasa wakora msiogope, ukiwa unaweza lala hapa vizuri, ukingojea ukienda kotini tutakuweka hapa kwa mattress ya kuweka kwa ground. Lakini hakuna kitanda, atalala tu chini. Tunapatia mahali pa kulala chini na choo. Si namna hiyo? Ndio asiharibu police station. Ikuwe ni mahali mzuri ambayo itawekwa hapo. Pia nimeomba na mheshimiwa hapa kwamba hii police station iko na askari 7 peke yake. Na sasa kwa sababu imekuwa full police station, kuna OCS hapa ana act, hajafika level ya kuwa chief inspector, na is acting, na mnampenda yeye.
Anafanya kazi nzuri. Basi nimemwambia tumeshashauriana na IG tayari, yeye anapandishwa cheo na kuhakikisha amekuwa full OCS wa sehemu hii. Sawa sawa. Ya tatu, yeye hawezi fanya kazi peke yake, lazima apewe askari ya kutosha. Sasa nimeamrisha hapa IG, Deputy IG Lang'ata hapa ahakikishe amelete askari wengine wanane, 8 police officers. Yeah. Na wasikuwe wale wanakuja hapa ati mtu ametoka kwingine kwa sababu ameshindwa na pombe. Akuja kama ni askari sharp ama namna hiyo. Yeah, sio wale wanakunywa exhibit wakiambiwa waenda ushika mtu ya pombe anakunywa exhibit kwa upande huo, si ndio? Tunataka askari wengine wanane wakuje hapa wasaidiane. Alafu tutasaidiana na mheshimiwa na IG, tutajenga residence ya hapa. Tunataka county government watupatie shamba, tuwajengee manyumba maaskari wetu wakuwe wanaishi karibu na police station. Sawa sawa, ili watu wetu waishi kwa amani, ili tumalizane na mihadarati, tumalizane na pombe haramu, tumalizane na bangi, tumalizane na wale wabakaji ambao wanaumiza watoto wetu, tumalizane na wakora ambao wanapiga watu kwa mashamba, na pia tumalizane na wale wanaume wanapiga wamama. Si namna hiyo? Si Mheshimiwa Dorcas amesema namna hiyo, si ndio? Lakini nasikia kuna wamama pia wanapiga wanaume. Wale wanaendesha inaitwa gender. Unajua, niliambiwa na mama mwingine, aliulizwa kwa nini unapiga bwana yako? Anasema unajua, zamani wakati alinioa alikuwa ananipiga ananipiga, lakini baadaye akaanza kunywa pombe, mwili ikaanza kurekea, nikaanza sasa kulipisha kumpiga yeye. Mimi nataka niwaambie, hakuna mahali kwa sheria inasema ati bwana anaadhibu bibi yake kwa kumpiga. Hakuna fimbo ati unatumia fimbo akumchapa bibi yake. Fimbo moja tu ndio alipewa na Mwenyezi Mungu, sio ya kupiga bibi yake. Sawa sawa. Na pia hakuna mahali, tumeelewana? Hakuna mahali imeandikwa kwa sheria ya kwamba mwanamke anaweza piga bwana yake. Kwa hivyo hiyo ni mtu yoyote mwenye atapatikana na makosa kama hayo atachukuliwa sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria na utashikwa na utafungwa. Hatutaki kusikia maneno ya watu, mtu amepigwa, amechomwa na maji moto, mwingine sijui acid. Hapana. We must bring to an end gender based violence. Na mimi nataka kumwambia IG, wakati unaongeza askari wao wa nane wenye unaongeza hapa, tunataka uhakikishe mmojawapo ni mama ambaye atakuja kuman gender desk, ambaye atahakikisha kwamba wamama wanashughulikiwa, wakikuwa na shida yoyote wanaweza kuripoti kwa police station kwa njia inayofaa. Watu wa Mwatate tunasema asante sana, mmetukaribisha sehemu hii. Tumekuja hapa na salamu ya rais, mnaipokea? Mnapokea salamu za rais? Mnampenda rais? Mtampatia nafasi nyingine ya kuongoza? Mnasema rais ni two term. Hebu niangalie two term ya rais, two term ya rais, two term ya rais. Pia nimekuja na salamu ya naibu wa rais, mnazipokea? Profesa Kithure Kindiki, mnapokea salamu zake? Mnapokea salamu za serikali kuu? Hatukukuja hapa bure tu, tumekuja pia na chakula ambayo tumeleta hapa. Mheshimiwa wenu alisema mngehitaji chakula kuwasaidia watu kwa sehemu hii. Amesema ukweli ama ni uongo? Ni ukweli, eh? Mnawapenda viongozi wenye wako hapa? Mnapenda mheshimiwa wenu? Mnapenda Mheshimiwa Joyce ako hapa? Mnapenda speaker ako hapa? MCAs wenye wako hapa? Mtashikana pamoja kujenga serikali ambayo itaweza kuwatumikia kwa miaka zijazo. Wangapi wanasema namna hiyo? Na wangapi wanasema Murkomen arudi tena? Mnataka nirudi tena? Nirudi sehemu hii tena? Kwa sababu ya muda leo nitaondoka na nitarudi tena. Nitakuja na mheshimiwa na yale yote ambayo nimepanga, hiyo yote yenye tulisema italetwa hapa, ndio nyinyi wote mweze mkafa.